Itatubeba mwaka huu. Kama hauko tayari, naona tutakuacha barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Hauko tayari, ni lazima uamue kulingana na jinsi ambavyo Mungu atatuelekeza. The theme of the year in Heaven's Gate, it is the power manifestation. Manifestation of power. Bwana Yesu asifiwe. Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu, katika huduma yetu na chochote ambacho tutafanya. Udhihirisho wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini maana ya udhihirisho wa nguvu za Mungu? What is the meaning of power manifestation? Ninaposema power manifestation inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu kufanya uwepo wake na kufanya kusudi lake na kufanya nguvu zake ikaashiria katika dunia nzima. Mungu kufanya uwepo wake na kufanya kusudi lake na kufanya udhihirisho wa nguvu zake ikapate kuonekana dunia nzima. Nikisoma kwa Kiingereza, it is God making his presence, purpose and power evident in the world through divine action, miracles, prophecy and the work of the Holy Spirit in obedience, revealing his glory and fulfilling his covenant. Ni Mungu kujionyesha mwenyewe, si binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu tunatembea katika nguvu za Mungu. Huenda ikawa mipango yetu ya mwaka uliopita ulifail. Ni kwa sababu labda huenda ikawa hatukuhusisha Mungu kabisa katika mipangilio yetu. Lakini katika mwaka huu ni nguvu za Mungu kujidhihirisha ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu kuonekana katika maisha yetu. Mungu kujionyesha, lakini sio sisi. Zile vitu ambavyo Mungu amepanga katika mwaka huu, miujiza na yale mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa, haitakuwa kwa sababu yetu, lakini itakuwa ni kwa sababu Mungu anataka kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nilipoanza niliuliza, unapoenda mbele za Mungu unaenda kama nani? Kwa sababu ukienda kama yule mtoto mkomavu, kumaanisha ndani mwako umebeba ufalme wa Mungu. Na unapobeba ufalme wa Mungu, Mungu anasema katika maombi, and let your kingdom come. So whose kingdom are we commanding to come? Ni ufalme wa nani ambao tunaitisha ikuje kama tunajiita sisi ni watumishi? Ni ufalme mgani ambao tunaamurisha ushuke kama sisi bado ni watoto kwenye ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Unapojielewa wewe ni nani mbele za Mungu, na unapoelewa ni nguvu gani ambazo uko nazo ambazo zinafanya kazi ndani mwako, utaelewa hii theme ambayo tunasema udhihirisho wa nguvu za Mungu katika makanisa na katika huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ni mengi ndio, lakini ufalme wa Mungu umejificha ndani. Ndiposa tunaona ya kwamba makanisa, kuja kanisa ni kawaida tu, Kanisani ama ziko kwenye ufalme wa Mungu? Sasa mwaka huu wa 2026 ni mwaka ambao nguvu za Mungu zinaenda kujidhihirisha. Na zitajidhihirisha aje? Bwana Yesu asifiwe. Aje? Zitajidhihirisha aje? Biblia inasema itajidhihirisha kupitia miujiza na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Zitajidhihirisha kupitia miujiza na matendo. Hiyo tunapata katika kitabu cha John mlango wa kwanza mstari ni wa pili. Yohana mlango wa kwanza mstari ni wa pili. Kupitia miujiza, matendo na uwepo wa Mungu. Yohana mlango wa kwanza mstari ni wa pili.
Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ulimo kilichofanyika, okay, hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili, ukisoma kwa Kiingereza inasema he was with God in the beginning, ya kwamba alikuwa na Mungu hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Ndiposa nguvu za Mungu zidhihirishwe, ni lazima kuwa na uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yohana mlango wa pili mstari wa 10, mlango wa pili mstari wa 11. Yohana mlango wa pili mstari wa 11.
Biblia inasema mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Amen. Inasema ya kwamba na hiyo ndio ishara ya kwanza ya Yesu Kristo. Tusipotee. Ninasema ya kwamba nguvu za Mungu kudhihirishwa, kwa sababu hiyo ndio maono ya 2026 ya Heaven's Gate. Lazima kuwe na uwepo wa Mungu na lazima miujiza na matendo. Na ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa pili inasema ya kwamba na hiyo ndiyo miujiza ya Yesu Kristo ya kwanza, ndiposa wanafunzi wakapate kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wanafunzi wakapate kumwamini. Yesu alibadilisha maji ikawa wine. Kwa nini alifanya miujiza hiyo? Ndiposa wanafunzi wakapate kumwamini. Nguvu za Mungu zitajidhihirisha kupitia Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anatutia nguvu ili kuonyesha nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 12, mlango wa 12 mstari ni wa 7. Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 12 mstari ni wa 7.
Mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Na tutasoma pia Matendo ya Mitume mlango ni wa 4 mstari ni wa 31. First Corinthians inasema chapter 12 verse 7. Now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu unapeanwa kwa kila mmoja kwa uzuri wa kila mmoja. Matendo ya Mitume mlango ni wa 4 mstari ni wa 31.
Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipokwisha kuomba na mahali ambapo walikuwa pakatikiswa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kitu ambacho kilifanyika mahali pale, wakati ambapo palitingizwa hivyo, ni kwamba huyo Roho aliposhuka aliachilia nguvu na akaachilia uwezo ya kwamba hawa mitume watakapotoka mahali pale watahubiri Injili kwa ushujaa na bila uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ninazungumzia nguvu, udhihirisho wa nguvu za Mungu. Na tunapoangalia mahali hapa, Mark chapter 16 verse 15 to 16. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasema na tuende dunia nzima tukihubiri Injili. Ukisoma Matendo ya Mitume inasema ya kwamba ndiposa hawa watumishi, ndiposa hawa mitume wa Mungu wafike na mahali na kuomba, ni kwa sababu kulikuwa na vitisho. Petero alikuwa ametembea na Yohana na wakampata mtu mlemavu na akapona katika jina la Yesu, na wakapelekwa mbele kushtakiwa kwa nini wamefanya jambo kama hilo. Wakasema ya kwamba sio kwa nguvu zetu. Wakaonya ya kwamba msiendelee kuhubiri injili ya Mungu mahali hapa na msitaje tena jina la Yesu. Na walisema ya kwamba kama tungeweza tunaweza fanya vile mnataka, lakini hatuwezi. Hatuwezi kosa kutaja jina la Mungu, hatuwezi kosa kuhubiri injili ya Yesu, kwa sababu sisi tulitembea na Yesu, tuliona matendo yake, tuliona miujiza aliyotenda. Hatuwezi wote, kwa sababu ndiyo kazi ambayo tulipatiwa. Na wakaenda wakakusanyika mahali pamoja, wakawa wanaomba ili Mungu awape nguvu, wazidi kuhubiri injili ya Mungu, wazidi kueleza injili ya Mungu. Huenda ikawa labda mwaka uliopita hatujahubiri injili vizuri, hatujafanya kazi ya Mungu vizuri, huenda ikawa tumefanya katika uoga. Lakini Biblia inasema ya kwamba Kazi ya Mungu. Na ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba kila mmoja akapokee nguvu za Mungu, akufanya kazi ya Mungu popote ambapo tunaenda, tukafanye kazi ya Mungu kwa ushujaa na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zitadhihirika katika agano. Katika agano ambazo Mungu ameweka na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 2 verse 11 to 13. Katika zile agano Ephesians chapter 2 verse 11 to 13.
Biblia inasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Amen. Biblia inasema, but now in Christ Jesus you who once were far away have been brought near by the blood of Christ. Nguvu za Mungu zinaweza kujidhihirisha kwa mtu yeyote ambaye ameokoka. Kwa sababu Mungu anasema tulikuwa mbali. Mungu alikuwa amechagua wana wa Israeli kama taifa lake. Na Yesu alikuwa amekuja kwa sababu ya wana wa Israeli. Lakini kupitia damu ya Kristo ambayo ndiyo agano ambalo Mungu ameweka na sisi, ametusongeza karibu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani na maombi. Nguvu za Mungu zitadhihirishwa ndani mwetu katika imani na maombi. Hiyo ni Romans chapter 10 verse 9 to 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo wa mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen. Na Romans chapter 1 verse 16.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Rumi inasema kwa kinywa tunasema, tunakiri, na kwa moyo tunaamini ya kwamba Yesu ndiye Bwana, ndiposa tunakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na Warumi Mlango wa kwanza mstari wa 16 inasema, sioni haya injili ya Mungu, sioni haya injili ya Bwana. Ningependa ya kwamba siku ya leo jinsi ambavyo Mungu anazungumza na sisi, udhihirisho wa Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu, tunapoenda kule nje kwa mataifa kuhubiri injili ya Mungu na kufanya discipleship, acha tusione haya kwa sababu ya injili ya Mungu, kwa sababu si kwa nguvu zetu wanakombolewa, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaenda kule nje na ubiri na labda hata utupiwe mawe, udharauliwe, si kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ningependa ya kwamba katika huduma huu, jinsi ilivyo mwezi wa kwanza katika mwaka wa 2026, huduma ambao tunafanya tufanye katika nguvu zisizo za kawaida, tufanye katika nguvu ambazo ni za Roho Mtakatifu, tujieke katika mstari wa kwanza na Mungu, tutengeneze uhusiano wetu na Mungu, tukae katika ile sehemu yetu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiposa tupate nguvu za Mungu ndani mwetu, si kwa sababu ya titles ambazo tuko nazo, si kwa sababu mimi ninaitwa mitume, si kwa sababu ninaitwa reverend, si kwa sababu ninaitwa mwalimu. Shetani anatazama uhusiano wetu na Mungu uko aje. Ndiposa shetani atii sauti yako unapoombea mgonjwa na apone, ni kwa sababu ya uhusiano wako ambao umetengenezwa na Mungu. Mwaka huu katika makanisa, maombi yetu ni kwamba Mungu adhihirishe nguvu zake kwa zile makanisa ambazo ziko, lakini ukienda ndani ni kama hakuna kitu ambacho kinaendelea. Hata watu ambao wako nje hawaelewi kama kanisa iko. Lazima nguvu za Mungu zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zifanye kazi. Huenda ikawa hata mwaka uliopita tulitoa unabii ambao haukutimia. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuliomba na hata maombi haikujibiwa, lakini mwaka huu tunafanya huduma katika viwango ambazo si za kawaida, katika nguvu ambazo si za kawaida, kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Ndiposa udhihirisho wa nguvu za Mungu zitendeke. Wanasema miujiza, matendo na uwepo wa Mungu lazima ukuwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Lazima zienende. Yesu alifanya miujiza kwa kubadilisha maji kukuwa wine, ndiposa wanafunzi waamini ya kwamba tuko salama. Mtu ambaye tunatembea na yeye ni mtu ambaye si mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tukuwe na imani kwa Mungu, kwa sababu bila imani hatuwezi tukapendeza Mungu. Na tufanye kazi kwa nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zidhihirishwe ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio the theme of the year, manifestation of the power of God. Manifestation of the power of God. Manifestation of the power of God. Kama ni hospitalini tutatembea na tuombe. Mahali ambapo tuko tutahubiri injili kupitia nguvu za Mungu.
Amina.
Na zile maono ambazo ziko kanisani ya kufanya uinjilisti, nguvu za Mungu zitadhihirishwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamaliza mwaka vile ambavyo tumeanza. Tutamaliza mwaka Mungu kama amedhihirisha nguvu zake, na kila mmoja ataona tofauti, na kila mmoja atashuhudia nguvu za Mungu, na kila mmoja atashuhudia, atatoa ushuhuda akisema kweli Mungu tumeona mkono wako. Tusimame kwa miguu yetu.